Pia mimi sio mshikaji wangu. Tunakutana tu kwenye ma interview, hatujai kubond pamoja, tunakutana kwenye ma show, hatujai kuaga marafiki huko. Kwa mimi pia namjua, namuonaga mtandaoni na namuonaga kwenye interview, hatujai kukaa kuzungumza. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia mtu ambaye simjui vizuri. Unanielewa? Namuona tu mitandaoni, namuona tu kwenye ma interview, namuona tu kwenye nini basi, lakini sina story naye.
Mimi nilitegemea kwa umri wenu wote wanawake mnaweza mkawa njia ya kusapotiana. Nimekuuliza hivyo kwa sababu nimewish kama kukutana na collab kati ya Appy na Chima, kama ambavyo nimeona kuna ngoma imetoka kati ya Mimi Mars na Nandy, kinyamwezi kabisa. Sasa wewe sio mwanao tena.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mziki hii ni chemistry, sijui unanielewa. The way tunavyokutana kwenye ma interview, tunavyozidi kukutana ndio tunavyozidi kutengeneza chemistry yetu. Kama ikitokea nafasi ya kufanya naye wimbo, tutafuata nini? Tutafuata njia, yani tutawafuata wao. Kama mimi nitataka kufanya naye kazi, basi nitamfuata, kama na management yake nitajaribu kuzungumza naye, basi tutafanya. Kama yeye atataka kufanya kazi na mimi, atafuata timu yangu, ataongea nao, tutafanya. Sio kwamba tunashindwa kufanya kwa sababu kuna maneno maneno, hapana. Unanielewa? Unajua kila kitu ni chemistry, wote tunafanya vizuri, lakini hakuna kitu kizuri kama kufanya kazi na mtu ambaye labda mnajuana au hata mna story, mnanielewa. Hata mkikutana sehemu mnaweza mkakaa mkaongea hivyo. Tuwe kukutana kwenye show, mambo poa, kila mtu anakaa kule na yule anakaa hivi. Kwa hiyo pia vitu vingi vitakuja, hata hizo collab ambazo unasema wewe zitakuja.
Kwa kiufupi ni kwamba mnavimbiana.
Hatuja yani Rich. Hatujai kuvimbiana.
Hivyo hai kule afu kila mtu anaenda shughuli zake.
Sina maana hiyo, sina maana kama tunavimbiana, hapana. Kuvimbiana kupo, lakini mimi sijawahi kumvimbia. Labda yeye anivimbie mimi. Si unanielewa? Unajua mtu unapopata nafasi kuliko mtu mwingine, kuna uvimbaji upo, lakini sijasemi kama ananivimbia. She's very humble. Tokea nimemuona ni mtu mmoja tu poa, hajawahi tumeonana tukasalimiana, lakini hatuna story. Unajua kama mimi na Rich tunaweza nikakuta sehemu lakini nikakufuata tukaanza kuzungumza kwa sababu tunafahamiana, unanielewa? Lakini nikutana na Happy ndo kwanza namuona. Niliwahi kumuona kwenye tukio moja tu na kuna siku niliwahi kumuona hapa. Kwa hiyo hatujawahi kukaa wala kupiga naye story wala timu yake sijui, nani anafanya nao kazi sijui. Kwa hiyo nawaza pia nitaongea naye nini? Sina cha kuzungumza naye. Kama issue ya kazi basi nitamwambia meneja wangu, meneja mimi nataka kufanya kazi na mtu fulani, basi tufanye.
Kwa maana yake hata namba yake wewe huna.
Of course namba yake sina.
Sasa ya nini?
Sio kwamba ya nini Rich.
Si meneja atazungumza naye.
Kama ikitokea, unajua kama mfano labda Mimi Mars na Nandy walivyofanya kazi, ni kama wao hawakufanya tu kazi from nowhere, walishatengeneza bond. Unanielewa?
Lakini wale walitengeneza ushikaji.
Si ndio huo?
Sio kwamba meneja wa Nandy alimcheki Mimi Mars, tufanye du bwana, kama wewe ambavyo unasema kwamba meneja yako atakuja kumcheki Appy. Mimi tegemea utasema.